Malengo yako ni yapi katika shughuli ambayo unaifanya hasa hii ya kutengeneza masofa na zile nyingine ambazo umesema unazifahamu, lakini kutokana na changamoto ya connection basi unashindwa kubezi nazo?
Ndio.
Nini malengo yako hasa?
Ndugu mtangazaji, malengo yetu, kwa sababu huwezi kufanya kitu duniani bila malengo. Umeona bwana? Ni malengo yangu mimi ni ya kufika mbali sana. Yaani hapa nilipo nyewe umeona kama hii ofisi, mimi bado naidharau. Kwa sababu kuna mafundi hapa Tanzania, yani ndio hivyo tunakuta labda tuseme sisi zungumzia labda serikali haifumbui katika vichwa vya kusema tuangalie mafundi wetu kwanza wa mitaani wako vipi. Wanaagiza makabati kutoka nje, wanaagiza labda masofa kutoka jara wapi huko, si unajua. Lakini mimi mwenyewe hapa ninavyotembea katika mitaa kuna mafundi zaidi yangu mimi na nawakubali kupitia hao. Kwa hiyo ni malengo yetu sisi ni kujikwamua kwanza kutoka kwenye umaskini kuingia katika hali fulani, ili mradi hata kama sio tajiri kufikia utajiri wa kiasi gani, lakini mjikwamue hapa kuepuka na matatizo ya mitaani,
Ndio. Okay.
mikusanyiko ya hapa na pale kuyaepuka, michezo sio ya bezi sehemu moja umadi. Kwa sababu mimi nitoka mwaka 2007 nipo katika iswa, nilikuwa peke yangu. Lakini kuna vijana wenzangu wakakaa pembeni wakafikia, mbona huyu anafanya afu ni bwana mdogo kama sisi tu wa kawaida. Hebu ngoja tumuombe. Wameniomba, nipo nao. Nafanya nao. Mwanza yule pale, mwingine yupo nyuma kuna shughuli zake zingine anafanya.
Sasa labda mtazamaji angependa kufahamu,
Ndiyo.
ni kiwanda tayari hiki na kina watu zaidi ya mmoja wanashughulika hapo.
Ndiyo.
Je, pengine mtu anayetazama angependa kujua kama kuna fursa ya mtu kupenda kujifunza. Ikitokea mtu anataka kuja kuwa mwanafunzi katika ofisi yako, hiyo fursa ipo? Na kama ipo, taratibu unakuwaje?
Utaratibu wangu mimi bwana siwezi kudanganya au siwezi kuongea tofauti ndugu mtangazaji. Yaani mimi unajua sisi binadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Sijui umenielewa? Ina maana mimi hapa fursa yangu nilivyowekea vijana, mimi siwezi mimi sijafundishwa na mtu juu hii kazi. Ila nikikwambia hivyo huwezi amini, wewe umejuaje? Si unajua? Ila mimi nilikopo kila ninapopita kwa mafundi huwa kichwa changu, kwa sababu mimi zamani kabla hapo Jovi anajua shughuli yangu nini. Mimi nilikuwa mtu mmoja wa kushiriki sana, hata mtu mwingine mpaka leo Jovi anakuja kunikuta kwenye sekta kama hizi, lazima ushangae. Sema usionijua. Da, jamaa mbona yuko hivi? Katoboa nini? Lakini nilijibezi sana mimi ni katika sanaa ya muziki sana, lakini baada ya muziki, si unajua bwana, muziki wetu wa Kitanzania huwezi kulazimisha kitu kama akija kupenda. Nikaona ngoja nikiache, kwa sababu mimi nitapokuja kukua nitakuwa na familia, labda muziki umefeli nini. Ndio maana nikajikwamua kuja kuingia katika swala kama hili. Mimi kuwasaidia mtu siwezi kukuficha, sijamshika mtu ofichaji na yote. Napenda vijana wote tuwe hivi,
Kwa maana yake mtu anayesikiliza akitaka kuja kujifunza anaweza akaja kujifunza bure.
aje kujifunza bure, ila ubinadamu wake atapokuwa atajua kwa nini yule jamaa alinifundisha bure. Sawa bwana, kwa sababu nikisema nikuchukulie ada yako, ninaweza kukuchukulia ada yako kwa kila ndani ya mwezi nitakwambia kiasi fulani. Je, we hali ya chini? Kwa sababu mwenyewe nimekulia sana uswahilini. Najua maisha ya uswahilini, yani uniambii kitu kuhusu watoto wa mitaani. Na ndio maana nimetoa fursa hii kwa mtu anayopenda kujifundisha. Mimi nakufundisha. Umeona umejiweza, siwezi kukukazia. Kwa nini yule jamaa afanye hivi? Kwa nini kaniache katika mazingira haya? Hapana. Fungua ofisi na unapokuwepo. Sisi wanadamu, kuna leo na kesho, naweza nikapata tatizo kubwa mno. Ofisi yako inaweza ikamsaidia mwanangu na mimi pia, kwa sababu mimi nina mtoto huyo hapa na nina mke pia. Kwa shughuli hii.
Asante ndugu mtazamaji, nafikiri kama ulivyoweza kujionea, tuko maeneo ya Tegeta na kaka Abdalla. Shughuli zake kubwa ambazo anazifanya, ambazo leo tumekuja kuziangalia, ni shughuli za utengenezaji wa masofa. Lakini mbali na utengenezaji wa masofa, kaka Abdalla anafanya shughuli za upauaji wa majumba. Kwa hiyo ukiwa na nyumba yako unataka kupaua, unaweza kuja kumuona kaka Abdalla naye akafanya kazi na wewe. Lakini kwa ubora wa sofa zako ndani, unaweza kumuona kaka Abdalla naye akakutengenezea sofa mbalimbali nzuri zenye ubora wa hali ya juu. Lakini kizuri zaidi kwako wewe mtazamaji, tumesikia kaka Abdalla amesema inawezekana kuna mtu upo huko nyumbani unatamani kujifunza shughuli za utengenezaji wa masofa, lakini huna uwezo kwa namna moja au nyingine. Kaka Abdalla hapa yupo kwa ajili yako, atakufundisha namna ya kutengeneza bure. Kikubwa ni uaminifu wako. Karibu siku nyingine tukutane nawe katika kipindi cha Jiajiri. Asante kwa kuwa nasi.